Mtu mwingine kutoka Kenya. Unatoka wapi?
Kenya, Lamu.
Lamu.
Yeah.
Lamu gani?
Lamu tamu.
Lamu Lamu.
Yeah.
Haya, huyo mtu wa Lamu. Wa Witu, ni mtu wa Witu. Sasa nataka kujua ye ni mara yake ya kwanza venye nimesikia kutoka kwake amekuja hapa. Kwa nini umekuja hapa?
Nakuja kutoka Lamu mbali.
Eh?
Nakuja kuitikia call ambayo Imam Hussein alimake for 1400 years ago. Amesema hal min nasir, ndo nakuja kumwambia Imam Hussein, I'm here for you.
Mashallah. Na ni mara yako ya kwanza.
Yes.
Hisia yako kwa kufika hapa mara ya kwanza ni nini?
Yani na kuna different, yani hisia nyingine special like wachoka lakini wajipa moyo, wajaribu kukumbuka wenye wampitia ya kupatia moyo, endelea kutembea. Alafu pia venye kuna maokiba hapo kila kitu, kuna watu wa Iraq wa kupatia moyo, wa kukaribisha vizuri. Yep.
Sasa umeonaje watu wa Iraki wa huku kwa hii maandamano ama hii matembezi?
Yani naweza sema kama Iraq is the most generous heart of the world. Yani people with nothing giving everything.
People with nothing giving everything. Yani hawana, kwa sababu wamekuwa kabla ya muda sio mrefu walikuwa kwa vita, lakini saa hizi baada ya tu vita kuisha, nchi bado yani bado iko katika hali yenye haijatulia, lakini wanajitolea. Ehe, nini ingine?
Yeah, ni pia hakuna shida zozote like kitu kama taka chochote apata.
Nini ambayo unaona kwamba inaweza kuwa darsa kwetu tuipeleke nyumbani?
Mwanzo kuja Karbala, yani kuja ziara, it's possible. Mimi mwenyewe sijafikiria kama nitakuja. Alhamdulillah, Imam Hussein ameniita. Alafu pia kuja huku ni difference kwa sababu wa feel kidogo chenye wamefeel, yani it brings us closer to them.
Mashallah. Shukran, asante sana. Inshallah ziara makbul. Inshallah. Maa salam.